Engineer Hersi Said anasema kwamba Yanga wenyewe wanasema kwamba bado, yani mara baada ya Dickson Job, Engineer Hersi Said anasema kwamba bado kuna mshambuliaji mwingine, nafasi nyingine, na ameweka wazi nafasi hiyo, na amesema mara baada ya Dickson Job sasa wanaenda airport. Nikizungumzia airport nafikiri una kumbukumbu vizuri kuhusiana na mtu kama Carlinhos, mtu kama Tuisila Kisinda, mtu kama Tonombe Mukoko. Unakuwa na kumbukumbu nzuri sana ukisikia kuhusiana na mambo ya airport. Sasa Engineer Hersi Said anasema kwamba Yanga wanasema wenyewe bado kuna uhitaji wa kuweza kuongeza mashine nyingine. Sasa utafahamu hapa lini tunaenda airport au lini mchezaji anapokelewa katika uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na mashabiki wa Yanga, na Engineer Hersi Said mwenyewe utamsikia hapa akizungumza moja kwa moja kuhusiana na taarifa hizo. Yanga bado baada ya kuweza kukamilisha usajili wa Dickson Job. Kwa hiyo kuna kitu kikubwa na kitu kizuri ambacho kinafuata kabla dirisha dogo halijafungwa rasmi siku ya tarehe 15 au siku ya tarehe 16 kwa mujibu wa Engineer Hersi Said mwenyewe mtaalamu. Haya, karibu sana, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo kupitia hapa Voice Kitaa TV. Lakini kwambia asante kwa wewe ambaye umekuwa ukifuatilia Voice Kitaa TV kwenye taarifa zetu mbalimbali. Ruksa bwana kuweza kumkaribisha rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu yako, kwa pamoja tukaweza kufahamu mengi zaidi ambayo yanaendelea. Tufuate kwenye Twitter au kwenye Instagram ya Voice Kitaa TV, itakuwa ni mpango mzima, au hiyo ni ngumu, basi nifuate mimi hapa Realboy Eva kwenye Instagram na Twitter, andika REALBOYEVA, inasomeka Realboy Eva. Itakuwa ni mpango mzima na tutajua hapo kwamba ni vipi vipi. Kwa hiyo karibu sana. Sasa Yanga kwa mujibu wa Engineer Hersi Said anasema kwamba mambo bado. Nakumbuka wimbo wa Chege. Sasa amezungumza hayo na ameeleza kuhusiana na jinsi ambavyo amefurahishwa kwanza na Yanga kuweza kutinga hatua ya fainali ya Mapinduzi Cup ambayo leo ndio kilele chake, ama leo ndio mwisho wa Mapinduzi Cup, na Engineer Hersi Said ameeleza kwa jinsi ambavyo wamejipanga kuweza kuhakikisha wanaondoka na ubingwa wa mashindano hayo au katika mashindano hayo. Lakini pia mbali na ubingwa wa Mapinduzi, Engineer Hersi Said ameweka wazi kuhusiana na mshambuliaji mwingine au nyota mwingine wa nafasi ya ushambuliaji ambaye atasajiliwa kabla ya dirisha dogo la usajili halijafungwa siku ya tarehe 15 au tarehe 16. Sasa mimi ni nani hadi nimshikie Engineer Hersi Said au nimwekee Engineer Hersi Said maneno mdomoni? Sikiliza mahojiano ambapo yalifanyika mara baada ya Yanga kuweza kutinga katika hatua ya fainali ya mashindano ya Mapinduzi kule visiwani Zanzibar.
Tunamshukuru Mungu alhamdulillah, tumeingia nusu finali na tumetoka nusu finali tumeingia sasa finali, na hayo ndio yalikuwa malengo. Tuko hapa kwa ajili ya sio kushiriki, tumekuja hapa kushindana. Kwa hiyo definitely haya matokeo ndio matokeo ambayo tulikuwa tunahitaji.
Mashabiki wengi wa soka visiwani Zanzibar walikuwa wanatamani Yanga ashinde na wanaombea Simba ashinde ili mkutane finali. Labda kuna mabadiliko yote ya kikosi kama ikitokea Simba akifuzu finali?
Sisi tumekuja na kikosi ambacho ni kikosi cha Yanga. Hakuna mchezaji ambaye tunamjaribu hapa, hakuna mchezaji ambaye sio wa kwetu. Wote ni wachezaji wetu. Atakayepata nafasi ya kutuletea ubingwa ndio mchezaji atakayecheza. Kwa hivyo hatutarajii kutakuwa kuna mabadiliko makubwa.
Tunaona kuna wachezaji kama kina Saido, kina Lamine Moro hawapo.
Wote ni wachezaji wetu hao. Hao sio wachezaji wa mtu mwingine. Kwa hiyo akihitajika, actually Saido yuko alikuwa na maumivu, Lamine amekwenda nyumbani kwa ajili ya kusalimiwa, alipewa off. Kwa Lamine definitely hawezi kuwepo, lakini Saido ni mchezaji wetu. Mahali popote atakapohitajika kuitumikia Yanga ni sehemu yake.
Tumeona leo umemtambulisha Dickson Job. Mmemaliza au bado tusubiri mengine?
Wewe unatakaje?
Mimi nasubiri Yanga wanasema wenyewe wanataka.
Wana Yanga wenyewe wanasema bado.
Bado.
Na mimi nasema bado, nafasi iko na tutamtambulisha mchezaji mwingine kabla dirisha halijafungwa.
Wa ndani au tunaenda airport?
Tutakwenda airport.
Wa nafasi gani?
Striker.
Tugusie basi hata taifa linalotoka.
Tayari nimeshakugusia, mchezaji anatoka nje, mchezaji striker. Unataka nini zaidi ya hicho?
Nchi gani? Raia nchi gani?
Hapana, hiyo haiwezekani.
Sawa, asante sana engineer.
Nashukuru sana.
Ni mwenyewe huyo makamu mwenyekiti wa kamati ya usajili ya Yanga, Engineer Hersi Said. Umemsikia katika mahojiano hayo mara baada ya Yanga kuweza kufanikiwa kutinga katika hatua ya fainali ya mashindano ya Mapinduzi, na ameeleza adhma yao wao Yanga na kile ambacho wanakihitaji katika mashindano, lakini pia amezungumzia kuhusiana na swala zima la usajili kwenda airport kama kawaida. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tukitoka Mapinduzi, kinachofuata ni kwenda airport baada ya kushuka na meli kutokea visiwani Zanzibar. Baada ya hapo itakuwa ni safari ya kwenda airport, halafu kurudi mitaa ya Twiga na Jangwani ili kuweza kuona mtu mwingine atakayekalia katika lile kochi jeupe. Engineer Hersi Said ndivyo ambavyo ameweka wazi, au umesikia kile ambacho amekiweka wazi kuhusiana na nyota huyo au kuhusiana na mchezaji huyo. Ni nani tutamfahamu au tutafahamu baada ya yeye kuweza kusajiliwa, licha ya kwamba wapo wachezaji mbalimbali wanaotajwa au majina ya wachezaji ambao wanazungumziwa katika tetesi, tumekuwa tukiwazungumzia hata hapa kwamba wanaweza kuweza kujiunga na Yanga. Kwa hiyo wao wataangalia kwamba yupi kwenye ofa ambayo wameipeleka au ofa watakayoipeleka atakuwa rahisi kuweza kuikubali, na siku zote tunaangalia urahisi kwamba tunawezaje kumpata mtu kwa urahisi, na haimaanishi kwamba ni mchezaji wa kawaida, bali namna ya kuweza kumpata. Wakati mwingine mchezaji kumpata inakuwa ni shughuli. Kwa hiyo kama kuna mchezaji unaweza kuweza kumpata kirahisi au kwa urahisi, pia inakuwa ni jambo zuri kwa sababu unakuwa utumii nguvu kubwa sana. Kwa hiyo nafikiri ndicho ambacho Yanga wanakifanya, na Engineer Hersi Said amekuwa akizungumza wachezaji wanaowasajili ni wachezaji wenye ubora na si wachezaji ambao watakuja tena kuanza kusema kwamba huyu aingie kwenye mfumo taratibu na vitu kama hivyo, hakuna. Kwa hiyo mchezaji akisajiliwa, maana yake ni kwamba ni mchezaji anakwenda moja kwa moja katika kikosi cha kwanza. Ndivyo ilivyo kwa upande wa Yanga. Tusubirie tuone airport tutaenda tu na tafahamu ni nani ambaye atajiunga na mabingwa hao wa kihistoria. Nazungumzia Yanga. Big up sana kwa Raja Ali, big up sana kwako. Lakini pia big up sana kwa Kelvin Chua, lakini pia big up sana kwa Christopher Yona, lakini pia big up sana kwa Marwa John, big up sana kwako kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Lakini pia anasema mumlete Idris Mbombo Yanga jamani aje. Marwa John, ndivyo ambavyo ameandika. Lakini pia nitoe big up sana kwa Papli Gwanda aka Patrick Dominic, Julius Senzia pamoja na Zaruna Mwanajimba. Na nafasi ya kuweza kuacha maoni yako. Kazi yangu mimi ni kuweza kuyapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe.
Kwani shida nini?
Wape salamu.